Sikiliza Mwasi, sijaja hapa kujibizana na wewe, nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nitaka nikupe funzo kidogo, ili siku nikirudi huwe umebadilika. Sasa nitakachokuonyesha hapa, nenda kamwambie na huyo rafiki yako, shoga yako Chaudele, kuwa tuliyemzika yupo anaishi. Na kingine, ninajua anachokifanya Chaudele kwa mdogo wangu. Ninajua kamuua dada yangu. Ninajua ana kusudi gani na familia yetu. Lakini siku nikikasirika na nikaja kwenye maisha yake, ndo takuwa mwisho wenu nyinyi wote wachawi. Kazi yangu ni kubadilisha uongo kuwa ukweli. Sitokupa muda Mwasi. Simama. Nadhani hii itakuwa funzo kidogo. Acha nikwambie kitu kimoja Mwasi. Kila mchawi kwenye utawala wangu ataonja umauti. La sivyo abadilike na amrudie Mwenyezi Mungu. Leo nimekupa funzo la kwanza. Siku nikirudi, kama hautokubali kubadilika Mwasi na ukaachana na huo mpango wako kutaka kuwazuru ndugu zako, nitakuja kukuteketeza. Na ninakamwambia Chaudele nipo, hamwezi kuniua mimi. Nina maagano na Mwenyezi Mungu. Pumbavu.
Sikilizeni vijana, leo na dili jingine. Nyumbani kwangu kuna maiti mbili. Nilikuwa nahitaji usiku mje mzichukue. Mkishazichukua tutaongozana wote. Kisha mtaenda kuniacha nazo sehemu na nyie mtarudi kuendelea na kazi zenu. Raundi hii dili ni tofauti la mwanzo. Mimi nitazizika mwenyewe. Nadhani tumeelewana. Kikubwa ni pesa.
Sawa madam. Lakini madam, najua kabisa mimi sikuelewi. Kwa sababu juzi kati hapo tumetoka kuzika msiba wa wenyewe tu, na ukakataa na kijiji wasihudhuria msiba wako. Leo tena unatuambia kuna maiti tena mbili kwenye nyumba yako. Au mwenzetu na duka la maiti?
Kijana, kuna mambo yana wenyewe. Usitaki kufukunua mambo ya watu. Wewe nilichokuitia hapa ni kuja kuchukua majukumu ya kazi utakayoifanya. Sasa kati yenu kama kuna mtu anataka kujihusisha na mambo yangu, atakuwa ananikosea.
Sawa madam, hilo limeisha. Sisi hatutoa siri zako, ila kikubwa tu zingatie hela, maana sisi ni watu wa hela. Eti.
Mdogo wangu, alivyorudi dada hakukufanyia kitu kibaya? Maana mimi nilikokuwa kule kuna vijana walitokea na kunikaba na kuninyang'anya rozari, na yote hiyo ni mbinu za dada yetu. Sasa napenda kujua kutoka kwako kwamba ulifanyiwa kitu gani?
Kaka, dada alivyorudi alikuta chakula chake kimeliwa na paka. Ndo akaja akaniita na kunitukana akanipiga na makofi. Lakini sio mbaya kwa sababu yeye ni dada yangu, yuko sahihi tu kunipiga.
Basi sawa mdogo wangu, ila kuwa makini kama ninavyokuambiaga siku zote, hatua zako unazopiga, hasa ukiwa unamsogelea dada, umakini unahitajika. Sasa hivi ana mbinu nyingi sana, na sio kama ulivyokuwa umezoea mbinu yake ya uchawi, lakini sasa hivi amefika mbali zaidi, anatuagizia hadi watu waje kutukaba na kutunyang'anya hizo rozari. Sasa basi, Umakini unahitajika sana. Kuwa makini. Unanielewa mdogo wangu?
Usijali kaka, mimi nitakuwa makini zaidi kwa sababu dada sasa hivi alivyoonekana hawezi hata kukata tamaa hata kidogo, na yuko tayari kufanya chochote kile ili akamilishe mipango yake. Kwa hiyo nitaongeza umakini zaidi.
Vizuri. Vizuri sana mdogo wangu. Acha sasa mimi nikapambane ili nikirudi tupate kula. Sawa mdogo wangu?
Mimi huwa na tabia kubadilika kama kinyonga. Sasa mkienda tofauti nitawabadilikia. Ninachokimaanisha hapa, sitaki siri zangu azijue mtu yoyote yule tofauti na nyinyi. Na kama nitasikia sehemu yoyote, nyie ndo mtakaye kuwa chujio ambayo mmevujisha siri zangu. Na hukumu yake anayejua ni Mungu wenu. Nadhani tumeelewana vijana. Mzingatie muda. Saa 2 kamili muwe nyumbani kwangu.
Hamna shida, tutakuja.
Dada Zuu, yani timbwili lililotokea humu ndani ungelishuhudia kwa macho yako na imani ungefurahi. Yaani huyo binti sasa sikanikuta zangu leo mchana nimetulia zangu hapo naangalia TV. Akaanza, "Oh, hii TV ni ya kuangalia tu mimi, dada ameshasema nyie kamwambieni kaka yenu awanunulie TV nyingine." Nikasimama. Nikamwambia unasemaje wewe? Akanipiga kofi. Nikashikwa na hasira. Nilimpiga hilo kofi. Nahisi akiniona, sidhani kama ataniangalia usoni. Akafika hapo dada yake, akaanza kusema, "Yaani wewe unapiga mdogo wangu?" Si akaanza kunifokea fokea. Namwangalia tu, nikaangalia wakabwabwaja, wakamaliza wakaondoka. Yaani ungeshuhudia.
Ngolobana wanifurahisha. Ukiangalia ile binti alivyo kiburi plus na ile dada yake sasa wakiungana.
Dada Zuu, nisikilize kwa makini. Unajua hata maharage yanavyokuwa yanaanza kutengwa jikoni, sufuria likiwa limechemka huwa yanapanda juu na kuanza kuzunguka ndani ya sufuria, lakini yakishaiva yanatulia na yanapakuliwa yanaliwa. Kwa hiyo hawa humu ndani tutawafundisha, watanyoka kwenye mstari ulionyoka. Yaani timbwili litakalokuwa linachezwa humu ndani kila saa, kila dakika, kila sekunde, mbona watanyooka tu? Yaani haijalishi mpaka waseme.
Wewe, ni mara ya pili sasa unaambia kwamba huyo binti ni mchawi. Je, ni kweli ama unaniingizia? Maana kila ukiniita unaniambia kwamba binti ni mchawi, mimi namkuta yuko sawa kabisa na wala anakuwa hana dalili zozote zile za kuwa mchawi. Basi naomba uniambie ukweli, na kama kutakuwa na tatizo tuweze kulitatua mapema, au ndio kuchanganyikiwa mwenzangu? Hebu niambie sasa.
Dada, najua nikikwambia tu utaniamini. Lakini toka mara kwanza tu yule binti alivyoingia humo ndani, nikamkuta pale kwenye kochi kalala, nikamwamsha kuhusu aje kutupikia. Ghafla tu namshika akapotea. Na wewe ulivyokuja, huyo binti akawepo amekaa. Kiukweli, hilo tukio lilinishangaza sana dada. Na leo pia ndio hivyo hivyo. Nimemkuta naangalia TV, nikamzuia. Ghafla tu akawasha macho, akanirusha kwenye kochi. Lakini nilivyokuita, akakaa na akawa kawaida. Ila ukweli dada, naujua mimi. Kwa sababu hii ni mara ya pili tena namuona akiwaka macho. Yaani najikuta tu sina raha wala amani. Namuogopa tu huyo binti.
Haya mapya. Uliweza vipi kumdhibiti huyo binti wakati ukiangalia tu yeye ndo anajeuri humu ndani? Na kingine Ngoro, kaka alituzuia, lakini kama umeamua basi wewe endelea kupambana nao.
Dada Zuu, sio kila kitu ni cha kumwachia kaka. Mbona hawa wadogo tu? Unafikiri wataniweza mimi? Sidhani kama wataniweza. Yaani hata kama wakiniweza ni kwa asilimia chache sana kwenye 100%. Mimi nitapambana nao. Yaani mpaka kaka anaenda kurudi humu ndani. Mbona ameshanyooka? We tulia, we kaa hapo hapo uangalie mchezo tunaocheza humu ndani. Mbona mechi utafurahia? Labda sio mimi. Yaani hapa ndo nimeshaamua la kwangu jambo mpaka liwe. Siwezi kushindwa kirahisi namna hii. Huyo binti mbona atasema tu, ikibidi na huyo dada yake waungane wanikute, uone ninavyowafundisha adabu. Mimi nahisi huko kwao wakufundwa. Kama uliwahi kusikia ule msemo, sijui walimwengu ndo wanawafunza watu ambao hawajafunzwa na wazazi wao, basi huo ulimwengu na mimi. Mbona watanyooka tu?
Lakini naomba uwe makini. Badala ya kuwagaragaza wewe, wao ndo wanaweza kugaragaza. Naomba tu uwe makini shoga yangu.
Lakini dada yake huwa anaonekana hana shida. Ila huyu mdogo wake nitasema naye, yani huyo tutaongozana njia kwa njia mpaka tuhakikishe tunafika tunapoenda. Unajua kwa sababu yule anawachonganisha sana kaka na wifi. Lakini sawa, ngoja uone.
Okay, hamna shida.
Hii hatari. Sasa nitajaribu kumfuatilia. Na kama nikigundua kwamba ni mchawi kweli, nitamwambia mume wangu ili aweze kumuondoa humu ndani. Hatuwezi kuishi na mchawi. Alafu kizingatia mtu mwenyewe tujue anatokea wapi. Maana yake hili litakuwa ni balaa hapa ndani. Inatakiwa nitafute namna ya kutatua hili tatizo.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu ule mpango wetu? Tunaendelea au umekuja na plani mpya?
Unajua kumbe ni pumbavu eh? Nilichokuitia hapa ni kuhusu huyo binti na wala sio huo upumbavu wako unaoniambia kila siku. Leo nakwambia tena, na kama ukiendelea nitakuunganisha kwenye hilo kundi la huyo binti, au nawe ni mchawi vile vile. Unang'ang'ana ni muue mume wangu, ni muue mume wangu. Wewe unajua nimetoka naye wapi yule? Unajua tumepitia changamoto ngapi mpaka tumefikia hapa? Wewe hizo tamaa zako za mali achana nazo. Subiria uolewe na wewe ukatafute hizo mali na huyo mume wako ambaye atakaye kuoa, na sio mume wangu mimi. Nadhani tumeelewana.
Wewe njoo. Wa jamaa, dhamira yako wewe na wale washikaji mlitaka kuniua, si ndio? Alafu kibaya zaidi, mkachukua kitu changu cha thamani mkampelekea dada yangu, na hamjui kabisa kwamba mimi na dada yangu tuna ugomvi wa aina gani. Ila kibaya, ukachukua rozari yangu mkampelekea dada. Oya,
Sikiliza, wanaume hatuongei sana, watu wanafanya vitendo. Kwa unatakaje?
Kwa hiyo unataka kujua kwamba mimi natakeje, si ndio? Okay, sawa.
Jose, ugomvi sio busara na busara sio ugomvi. Usipigane. Jose, ugomvi sio hekima Na hekima sio ugomvi. Na mtu mwenye busara siku zote huwa hataki kulipiza kisasi kwa watu waliomfanyia ubaya. Nisikilize. Unavyotaka kupigana hivi ni kumkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu unataka kulipiza kitu ambacho hutaki kukilipiza wewe.
Chaudele, usinishambulie. Sijaja kwa shari, bali nimekuja kwa wema kabisa. Nisikilize. Hata saa mbovu kuna muda huwa inazungumza ukweli. Na ipo siku maadui watakuja kuungana kumteketeza adui yao mmoja mkubwa. Si unakumbuka? Unakumbuka ile siku nilikwambia kuwa Meshaki anaishi? Sasa basi, haikuwa ndoto wala mawazo, ilikuwa ni kweli. Na unavyoniona hivi, nimetoka kuchezea kichapo. Yaani hapa nimepigika. Nimepigika kweli kweli. Chaudele, mimi na wewe ni maadui sawa, lakini kwa huu wakati inabidi tuungane ili tumteketeze mtu mmoja. Meshaki yupo na anaishi. Na kwa sasa nguvu alizonazo sisi hatuna. Yaani kinachokuja kunichanganya, zile nguvu kazitoa wapi? Na kubwa zaidi, yule si alikufa, ameweza vipi kuishi? Hilo ndo swali ninalojiuliza. Halafu na ubaya, ameanza kuingilia mambo yetu. Mimi naamini kama ameanzia kwangu, basi ipo siku atakuja na kwako wewe, adui yake mkubwa.
Mwasi, usitaki kutumia kii ya Meshaki kama udhaifu wangu. Na kutaka kunisaulisha majukumu yangu ya kutoa kafara ili ukalie kiti cha kichawi, si ndio? Nisikilize Mwasi, ushindi ni kutoa kafara na sio kutaka kunizunguka ili ukalie kiti. Na kingine, Meshaki tulishamfukia na kumfanyia matanga, hawezi kurudi kamwe.
Huyu anaweza asiwe na hatia. Anaweza asiwe na hatia kabisa. Anaweza akawa ametumika na watu tu wabaya. Kwa sababu ya njaa zake za pesa, akaamua kufanya hilo dili la kuja kutaka kukuteketeza wewe na kukunyang'anya hicho kitu chako cha thamani. Jose, ugomvi sio mzuri. Na siku zote ukitaka kuwa kijana mwema, ni lazima ujifunze busara. Na kingine, jifunze kuishi kwenye misingi yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, na si huu ugomvi. Amekufanyia ubaya, mwachie Mungu atamlipa, na si kutaka kupigana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja, na nilikwambia marafiki ni wabaya Jose, ni kuwa nao makini, si watu wa kuwaamini hata kidogo. Kijana, ninajua kilichopo kwenye akili yako na ninajua unatumika na watu wa aina gani, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ni kosa kubwa sana na ni dhambi kubwa sana kuzika watu wasiokuwa na hatia kupitia mikono yako. Ninajua leo jioni una dili gani. Ningelikusihi tu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuogopa kesho yako na kutaka kesho yako iwe nzuri, achana na huo mpango. Usiende kuzika watu wasiokuwa na hatia na ambao hawajakukosea wewe. Ninajua unatumika na watu wabaya, ninaelewa. Na kingine, siku zote mtu anayetumika na watu wabaya, siku mwisho wao watu wabaya ukifika, aibu atakayoipata na wewe unayetumika utapata aibu hiyo hiyo. Ogopa sana kijana, siku moja zengo au kijiji kije kukutenge kupitia matendo ya watu. Sitaki kukufunza mengi sana, ila wewe bado ni kijana mdogo. Kwa Kwa busara na hekima ungelimrudia Mwenyezi Mungu na ukaachana na hizo dili unazokuwa unazifanya. Mimi nilikuwa hapo. Nenda kaendelee na majukumu yako.
Sasa kama uliamini utakuwa udhaifu wangu, umefeli. Lazima nikikalie kiti cha umalkia. Sikiliza Mwasi, siwezi kukuamini na sitokuamini. Katoe kafara ili ushinde.
Chaudele, naomba unisikilize kwa makini. Mimi kafara nitatoa na kiti cha umalikia nitakikalia, lakini kwenye hili sina masiala. Sasa kama uniamini, naomba utafute muda uende kwenye kaburi la Meshaki, alafu kafukue ni nini ulizika ndani yake. Kama utakuta ni mifupa, basi ule ni pacha yake na Meshaki. Lakini kama utakuta kitu cha utofauti, naomba ujipange kwenye hii vita. Yule mtu amekuja kivita. Chaudele, sikudanganyi. Na kama hauamini, ipo siku atakuja kutokea masikioni na sio puani.
Mwasi, mimi ni kunguru mweusi na sina kaiba ya uoga na sijai kumwogopa ndege yoyote mdogo. Na kama huyo anaishi, basi ni ndege mdogo, nitamtafuna kupitia mdomo wangu mrefu. Na raundi hii nikimtafuna, nitaenda kumfukia kuzimu, hata rudi kuisumbua dunia. Sasa kama mpango wako ulikuwa ni kuniogopesha, umefeli. Lazima nikikalie kiti cha umalkia, na huo ndio msimamo wangu.
Chaudele, sawa. Wewe ni kunguru mweusi, lakini wewe anavyoonekana ni zaidi ya kunguru wewe. Sasa wewe endelea kushika masikio na hicho kiti cha umalikia, ipo siku atakuja kutokea masikioni. Sawa. Yangu macho. Lakini acha nikukumbushe, kuna muda hata maadui huwa wanaungana ili kumpiga adui yao mkubwa, na akishamaliza hiyo vita ndipo hutengana kurudisha uadui wao. Sawa. Kama unaamini Meshaki hayupo, toa muda na masaa, litakukuta jambo. Kwa heri.
Hawezi kuishi. Hawezi. Hizi ni stori za Abunwasi. Hawezi kuishi.
Jose, fuata misingi iliyo mizuri. Siku zote mshindi huwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwenye moyo wake, na huwa akitaka kushinda jambo lake huwa anaanza na Mwenyezi Mungu na si kutaka kulipiza. Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa Meshaki, na asante sana kwa kuwa unakuja kwenye maisha yangu. Lakini toka tuanze kukutana mimi na wewe, sijapata kujua kwamba unaishi wapi, na asilimia kubwa ya watu wa kijijini wanaamini kwamba ulikufa. Sasa ningependeza kujua kwamba unaishi wapi, ili mara moja moja niwe nakuja hata kwako tunapiga stori.
Jose, kumbukumbu ni kitu kinachoishi kwenye vichwa vyetu sisi binadamu. Wewe ni rafiki mwema sana kwenye maisha yangu, ndio maana nimekuja kukusaidia. Lakini hapa sasa hivi nimekukuta na ugomvi na huyo kijana, na hii yote ni sababu ya marafiki. Wewe unazungukwa na watu wabaya wanaonizunguka mimi na waliohusika kutaka kuniteketeza mimi na nisionekane kabisa kwenye hii ardhi. Wewe ni rafiki yangu, sikatai, lakini kukuamini wewe ni mpaka nishinde vita, kwa sababu hawa wa marafiki ndo wamehusika kwenye kutaka kukuteketeza wewe. Sasa unadhani nikikuonyesha mimi ninapoishi Na siku dada yako akikushinda hiyo akili yako, si utamleta nyumbani kwangu? Jose, huu sio wakati sahihi wa kutaka kujua mimi ninaishi wapi. Endelea kuamini mimi ni mfu na watu waendelee kuamini hivyo hivyo mpaka nitakapokamilisha misheni yangu iliyonirudisha hapa kijijini. Nadhani tuishie hapa, ila ishi kwenye misingi yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Usipende ugomvi na usipende kulipiza kisasi. Nenda.
Asante.
Hekima ni bora kuliko kitu chochote, na busara ni asili ya ushindi. Moyo wangu umejaa huruma na upendo kwa kila mtu. Mwenyezi Mungu aendelee kunipa ujasiri na aendelee kunipa moyo wenye kushinda kila aina ya vitu inayokuja mbele yangu. Asante Mungu. Asante kwa hiki ulichokipandikiza kwenye mwili wangu.
We Chokola, naomba remote maana kuna channel waga naangalia. Na muda wake ndio huu sasa nataka niangalie.
Wewe ni mshenzi nini? Afu kumbe mpumbavu eh? Ina maana umeona sisi tunachokiangalia ni takataka eh? Sasa ni hivi, remote sikupi na hauna la kunifanya na hamna chochote kinachobadilika.
Remote utanipa, utake usitake, nataka remote.
Eliza. Eliza.
Abe.
Ina maana huyo yupo bafuni anaoga. Na kama anaoga bafuni, atakuwepo na Rosari kweli? Acha nifanye jambo. Kama humu bafuni hana Rosari, naita hiyo nguo aliyokuwa amevaa ije hapa. Safi. Sasa basi, naiamrisha hii nguo imuite huko bafuni ili aje hapa. Nitakavyokuwa naiminya hii nguo ndivyo hivyo hivyo na yeye aanze kutembea kutoka bafuni.
Sasa nakwambia hivi, hiyo remote tu ni lazima utanipa. Kwanza, si dada aliwaambia mwambie kaka yenu mara mara anaongea TV au sio nyie?
Umesemaje wewe?
Kaka yenu malaya malaya anaongea TV.
Labda tu nikutaarifu, humu ndani Mimi na wewe hatuangalii TV, ngoja uone.
Umebeba siri,
Moyo,
umebeba maumivu,
moyo,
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 siri,
maumivu,
husda, chuki, moyo.
Usihukumu uso,
Uogope moyo.